Info Channel. Subscribe now.
Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku amesogeza kuhusiana na taarifa za kuwapo na genge ambalo linatamani kumrudisha nyuma Alikiba kutokana na ile biashara yake ambayo ameweza kuiwekeza, biashara media, lakini pia na biashara mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanya ambazo nyingine ziko private sana. So Mwijaku amesogeza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba kuna genge la watu ama kuna mamluki ambao wanatumwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaharibu ile kazi ambayo Mwijaku bwana ama Alikiba ameweza kuiwekeza. Mwijaku ametusanua hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa nakwenda kusomea kuhusiana na ujumbe ambao Mwijaku ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, post ambayo ameposti picha ya msanii Alikiba. Taarifa: kuna genge la watu wanaunda mpango kazi wa kuharibu kazi na uwekezaji uliofanywa na Alikiba hapa Tanzania. Tunajua mmetuwekea mamluki kila pahala. Nachukua nafasi hii kuwaonya wale wote wenye nia ovu ya kurudisha jitihada za rais wa Crown FM na Crown TV. Wote najua mbinu zenu na mipango yenu. Na waonya kabla mjaanza kutekeleza mbinu zenu, na wahakikishia nitawaua kwa mikono yangu, sitajali mkono wa sheria. Niko tayari nifungwe au nife sababu ya mfalme. Jana nimegundua mbinu zenu na tayari nimemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA aingilie kati na nitawataja kwa majina. Najua yote mnayoyafanya na ubadhirifu mkubwa mnaofanya, siwezi kuvumilia. Mwisho ila si kwa umuhimu, Alikiba ametumia zaidi ya bilioni 2.5 mwaka 2024 kuwekeza katika kilimo, majumba na media yake. Hivyo yoyote aliyepata dhamana ya kufanya kazi huko basi aheshimu uwekezaji huu. Sitavumilia kuona uwekezaji huu unaharibiwa na vijana wachache wenye tamaa za maisha mazuri. Na wasihi, nawasilisha hoja yangu, msije sema sijawaambia. Tuheshimu uwekezaji wa bilioni 2.5. Bana, Mwijaku ni kama vile ametusanua kuhusiana na kuwapo na genge la watu ambao wanatuma watu, yani wamewapendikiza mamluki kupitia ile Crown Media, lakini pia kupitia biashara mbalimbali ambazo Alikiba anazifanya na kudai kwamba watu hao wanajua, lakini muda ukifika atawataja kwa majina wale ambao wana nia ovu kwa ajili ya uwekezaji wa Alikiba, uwekezaji ambao Mwijaku anautaja kwamba umegharimu takriban bilioni 2.5, na huu ni uwekezaji ambao ameufanya kwa mwaka 2024. Yaani kwa mwaka 2024 Alikiba ameteketeza takriban bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwekeza katika upande wa media, ambapo tunafahamu Crown FM, Crown TV, lakini pia ile Crown Digital ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii saa hii hapa. Na Mwijaku ametusanua kwamba takriban bilioni 2.5 zimeweza kumgharimu Alikiba katika ile kusimamisha Crown Media na kuonekana kama sasa hivi ambavyo inafanya kazi kwa kubwa zaidi na kuwa moja kati ya media ambayo ina nguvu kupitia mitandao ya kijamii. Bilioni 2.5 sio pesa ndogo, na Mwijaku anatusanua kwamba Alikiba ameweza kuiwekeza. Sasa Mwijaku anawatahadharisha wale ambao wana nia ovu na tamaa ya maisha ya fasta kuwa makini kutokana na huu uwekezaji ambao Alikiba ameweza kuwekeza. Na Mwijaku amejitoa mwanga na kudai kwamba yupo tayari kumwadhibu yule ambaye atabaini kwamba anaenda kinyume na bosi wake kwa kumuua, na atojali mkono wa sheria jinsi ambavyo utakuja kumgharimu baadaye baada ya kuweza kufanya tukio hilo hapo. Lakini pia Mwijaku ametusanua kwamba Alikiba amewekeza pia katika upande wa kilimo, na tunafahamu sasa hivi ma celebrity mbalimbali wakiingia moja kwa moja katika uwekezaji wa kilimo kutokana na jinsi ambavyo pesa inapatikana kupitia upande ule pale. Sasa Mwijaku ametusanua kwamba Alikiba naye ameingia moja kwa moja katika uwekezaji wa kilimo, ndio sehemu pekee ambayo ukiachilia mbali muziki, ukiachilia mbali media, katika upande wa kilimo napo Alikiba ana fungu lake huko analipata na kuajiri vijana mbalimbali ambao wanaendelea kulisongesha gurudumu any days any time. Bamine Jackson Jambele, na hii hapa ni Gangana Info Channel. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.